Na mbali na hayo ni kwamba Wizara ya Afya kupitia mpango wa kitaifa wa kudhibiti saratani NCCP imezindua mkakati wa tatu wa kitaifa wa kudhibiti saratani na uanzishaji wa maabara ya kitaifa ya kumbukumbu ya saratani. Hafla hiyo ya siku mbili itahudhuriwa na viongozi na washirika kutoka sekta ya afya ya kimataifa ya ndani. Uzinduzi wa mpango huu unalenga kinga ambayo inatoa mkakati wa gharama nafuu na wa muda mrefu wa kudhibiti saratani. Utafiti wa sasa unaonyesha kuwa kati ya asilimia 30 na asilimia 50 ya vifo vya saratani vinaweza kuzuiwa kwa kurekebisha au kuepuka mambo muhimu ya hatari.
The ministry to give reasons as to why cancer should not be declared a national disaster. And therefore, we cannot underscore the importance of cancer when it comes to health. Of course, the development of the current strategic plan has heavily been informed by lessons learned from the just ended strategic plan, not forgetting other policies documents which we have within the government and Ministry of Health, which includes Vision 2030, Kenya Health Policy 2014 to 2030, Kenya Cancer Policy, I think 2019 or to 2030, and among many other things. So for me this morning, I want to be very, very brief because mine was really to welcome you to this forum. Feel at home.